Yes, familia ya Jerry Online TV. Jerry Online TV, ni matumaini yangu kwamba mnaendelea vyema wanafamilia, na nashukuru sana kwa support yenu, mmezidi kunifuatilia kwenye channel yangu ya YouTube Jerry Online TV. Ya, mmezidi kunifuatilia, mnaonyesha hamasa. Sasa kwa sababu mnaonyesha hamasa, na mimi nitakuwa najitahidi kurelease video mbalimbali. Alafu nimeona watu mnapenda kufuatilia zaidi kuhusiana na ufugaji wa kuku, wa broiler, kuroiler, kuku wa kienyeji, lakini kienyeji sijabase sana, lakini kadri Mungu atakavyokuwa anatupa wepesi, kutupa uzima, tutazidi kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na ufugaji wa kuku. Kwa sababu natamani wajasiriamali wa ufugaji wa kuku tufike hatua tuwe tunapata faida. Unajua watu wengi hawaamini kwamba unaweza ukafuga kuku na wakakupa faida. Watu wengi hawaamini kwa sababu wanaamini kwenye kupoteza. Wanaamini kwenye kupoteza. Sasa imani yako ikiwa kwenye kupoteza, mafanikio utayasikia kwenye bomba. Utayasikia kwenye bomba. Sio rahisi kurelease. Unaona rosi zinakuwepo zinatokea, lakini unazidi kusonga mbele. Unazidi kusonga mbele na kuongeza maarifa. Kwa maana anasema ili ufanye kitu na upate matokeo lazima uwe na maarifa na taarifa sahihi. Hata kwenye Mithali Biblia imeandika, kuna mstari umeandikwa kwamba ukitaka kufanya jambo lolote tafuta ushauri. Usifanye jambo lolote bila kupata ushauri. Kwa hiyo unataka kufuga kuku, tafuta ushauri, tafuta ushauri, tafuta wafugaji waliofuga, zungukia YouTube channels kama yangu Jerry Online TV, jifunze kuhusiana na ufugaji wa kuku, wa broiler, kuroiler, ufugaji wa kuku, jifunze kuhusu kilimo cha mboga za majani, mboga mboga, lakini pia subscribe. Yeah, nafurahi kuona mnazidi kusubscribe, lakini bado namba ni ndogo. Namba bado ni ndogo kutokana na watu ambao wana view video zangu ni wengi, lakini ndio maana nasema ni muhimu zaidi ukasubscribe. Kwa sababu ukisubscribe kila video nitakayokuwa natoa inaruka hewani, utakuwa unaipata direct. Utakuwa unaipata direct bila tatizo lolote. Utakuwa unaipata direct, hamna haja ya kunifuatilia kutaka nikutumie WhatsApp au popote pale. Wewe nikitoa utakuwa unaiona direct. Na natoa masomo muhimu ambayo yanaweza kumsaidia mjasiriamali atokane na kupata hasara. Unaona, atokane na kupata hasara kwa kupata taarifa sahihi kupitia channel yetu pendwa ya Jerry TV. Ya Jerry TV ndio baba lao. Jerry TV tuko serious na kazi, tuko serious na kazi. Kuku unawaona ni broiler. Broiler wameletwa siku chache zilizopita, lakini unaweza kuona kwamba wamesha regain weight, wamesha regain weight. Unaweza kujionea mwenyewe. Ukiangalia ile video iliyopita na video hii unaweza kuona kwamba kuna utofauti katika swala zima la ukuaji wa kuku. Unaweza kuona kwamba kuna utofauti mkubwa. Wewe kama unataka kuamini, check video iliyopita. Nilikuwa nazungumzia kuhusu namna ya kuepukana na magonjwa ukileta kuku wako bandani, ukileta kuku wako bandani, ukiwasilisha kuku wako bandani, namna gani nzuri ya kuepukana na magonjwa. Unaona? Kwa hiyo video kama hujaicheki inabidi uicheki hiyo, pia itakusaidia. Kwa hiyo kama unataka kuleta kuku wako kwenye banda lako, unataka kuleta kuku wako, unaweza ukafuatilia hizo tips muhimu ambazo zinaweza kukusaidia kupunguza loss au kumaliza loss kupitia kuku wako utakao kuwa umefanyaje, utakao kuwa umewaleta. Ya, kuku unaona wanaendelea vizuri. Yaani anakuja kufika tarehe 25, 26, 27 mpaka mwaka mpya kuku watakuwa ni wakubwa. Kuku watakuwa ni wakubwa. Naona na wengine wako wanakunywa maji. Kwa hiyo naomba mzidi kusubscribe, subscribe to my channel Jerry TV. Subscribe, ukimaliza bonyeza kibatani cha kengele. You may subscribe and click the notification bell, then you will be automatically connected to my YouTube channel when I will be releasing any video about chicken farming, I don't know, vegetable farming, automatically you will see it. Yeah, you will see it, you will receive it automatically in your YouTube app. You will receive it automatically because you are already connected to my YouTube channel. So please kindly subscribe now, then click the notification bell, go and watch video, go and watch video, go and watch video. You will get knowledge, you release knowledge from my videos which I'm teaching about agriculture, especially chicken farming and vegetable farming. Yes, we are together. Thanks a lot for subscribing from any country, anybody in Bangladesh, anybody in any country, Bangladesh, I don't know, India, German, whatever, you may subscribe so that you will be connected and you release every video which I'll be releasing in my YouTube channel. Kwa hiyo tuzidi kusubscribe familia, tuzidi kusubscribe. Kama unajua hujasubscribe, onyesha upendo, onyesha ushirikiano. Hii ndio inanipa hamasa zaidi ya kuachilia nondo kali kali, kuachilia nondo kali kali. Ndio inanipa hamasa zaidi ya kuachilia vitu vikali ambavyo vitakusaidia kwenye ufugaji wako, vitu ambavyo vitakusaidia kwenye ufugaji wako na upate faida. Wafugaji wengi wa kuku wanakata tamaa kwa sababu hawana taarifa sahihi, hawana maarifa sahihi ya kutosha kuhusiana na ufugaji wa kuku. Kwa hiyo leo nitaka niongelee kuhusiana na umuhimu wa kuweka wire mesh. Na hii wire mesh unaiona. Hiyo wire mesh unaiona hii? Hii wire mesh hii ndio naongelea. Wire mesh ndio naongelea. Wire mesh hii inasaidia sana. Saidia kupunguza magonjwa yanayoenea kwa njia ya bakteria. Haya magonjwa yanaua sana. Yanaua sana japo sio kwa asilimia kubwa kama magonjwa ya virus, lakini umuhimu wa wire mesh. Ya, tufike hatua wafugaji, tufuge kibiashara, tufuge kibiashara. Weka wire mesh kama hii kwenye banda lako la kuku. Magonjwa ya bakteria utasikilizia kwenye redio. Unaona? Kuku wako hawezi wakaugua hovyo hovyo magonjwa ambayo hayaeleweki, kwa sababu kinyesi kinapita na kudondoka huku chini. Kinyesi kinapita na kudondoka chini, unaona? Kwa hiyo weka wire mesh kwenye banda lako. Weka wire mesh kwenye banda lako, itakusaidia kupunguza na kumaliza kabisa magonjwa yanayosababishwa na bakteria, lakini pia magonjwa yanayosababishwa na vimelea kupitia kuku kula kinyesi chao. Hapo kunakuwa kuna vimelea vya magonjwa ya coccidiosis ya kuhara damu yanasababishwa na kuku kula kinyesi chao, lakini pia na magonjwa ya bakteria, kunywa maji machafu ambayo yamekaa muda mrefu, kutokuosha vyombo vya chakula, kutokuosha vyombo vya maji, unaona, inasababisha kupata bakteria ambayo inapelekea kupata magonjwa ya bakteria. Lakini pia kula chakula ambacho kimekaa muda mrefu cha kuku inasababisha kuku kupata magonjwa ya bakteria. Kwa hiyo ukijenga banda lako, wewe mfugaji unanifuata, ukijenga banda lako usiepuke wire mesh. Acha kubana matumizi kwenye ufugaji. Wekeza, inabidi uwekeze ili upate faida, kwa sababu ukipunguza magonjwa ndio utapata faida. Unaona, kwa sababu ukipunguza magonjwa na magonjwa yasipokuwepo, maana yake utapata faida. Ile pesa ambayo utaitumia kutibia kuku wako, hiyo pesa utaitumia kama faida kwenye ufugaji wako. Unaona, kwa hiyo kwenye ujenzi wa mabanda yetu tuweke wire mesh. Weke wire mesh ambazo zitasaidia kupunguza magonjwa yanasababishwa na bakteria. Ya, najaribu kuachilia tips mbalimbali, kutoa tips mbalimbali ambazo zitaweza kumsaidia mfugaji. Najaribu kutoa tips mbalimbali ambazo zitaweza kumsaidia mfugaji. Mfugaji afuge kibiashara. Tufuge kibiashara, tufuge kuzingatia kanuni bora za ufugaji wa kuku. Lakini pia ndugu yangu unaye watch video kutoka Uganda, iwe Kenya, iwe East Africa, Rwanda, Burundi, ambaye unaelewa Kiswahili, ya, nina soft copy ya kitabu changu cha kilimo cha mboga za majani, naye pia unaipata kupitia kwenye YouTube channel yangu. Pale kuna namba ya WhatsApp, nimeweka link ya kuja WhatsApp direct. Kuna namba yangu pale, una click pale kwenye WhatsApp contact, una click pale. Ukisha click pale automatic utakuja moja kwa moja kwenye inbox yangu. Utakuja moja kwa moja kwenye inbox yangu. Ukisha kuja moja kwa moja kwenye inbox, utajipatia soft copy ya kitabu changu cha kilimo cha mboga za majani kibiashara, na nakiuza kwa shilingi za Tanzania 10,000, 10K. 10K unajipatia hicho kitabu, patia hiyo soft copy ya kitabu changu ndani ya dakika 2 na kutumia, then kisha kutumia unaanza kula madini, ili January uanze na wazo jipya ambalo unawaze na wazo jipya litakalo kusaidia kwenye ufugaji wako. Uanze na wazo jipya. Unaona, uanze na wazo jipya. Hilo wazo jipya ni kupitia kuongeza tija na ufanisi katika afya yako iwe bora kwa kuanzisha bustani ya kilimo cha mboga za majani. Ya, bustani ya kilimo cha mboga za majani kama spinach, I don't know Chinese, I don't know cabbages. Yes. Unaona, kwa hiyo unaweza ukapata hiyo nakala ya soft copy, unaweza kuipata kwangu kupitia channel yangu pale. Nimeweka channel yangu ya YouTube, nimeweka link ambayo itakuleta direct na moja kwa moja, itakuleta moja kwa moja na direct kwenye account yangu ya WhatsApp. Kwa Kwa kama unahitaji, njoo tufanye biashara, njoo tufanye biashara, njoo jipatie madini ili uweze kuondokana na umasikini, uweze kuondokana na umasikini, kwa sababu ukipata maarifa huwezi kuwa maskini. Unaona, na sisi tunafuga hivi kwa sababu tuna maarifa sahihi na tunapata faida kwa sababu tuna maarifa sahihi na tunajua namna ya kufanya ufugaji ulio bora na wenye tija. Kwa hiyo usisite kusubscribe kwenye channel yangu, usishie kuwatch video tu, unakosa mengi, unakosa mengi, unakosa mengi, unakosa mengi yanayohusiana na ufugaji wa kuku, yanayohusiana na kilimo cha mboga za majani na mboga mboga. Kwa hiyo usisite kupitwa na video mbalimbali ambazo nitakuwa nazi release. Subscribe now, bonyeza notification bell, kisha maliza watch video, watch video kadri uwezavyo. Mungu atakubariki sana. Kwa hiyo wire mesh inatusaidia kupunguza magonjwa kwa kiasi kikubwa, saidia kupunguza magonjwa kwa kiasi kikubwa sana wire mesh. Kwa hiyo tuzingatie kuweka wire mesh kwenye ufugaji, kwenye mabanda yetu ya ufugaji wa kuku, iwe broiler, iwe broiler, hata ikiwa kienyeji, weka wire mesh ili upate manufaa makubwa, kupunguza magonjwa yanayosababishwa na bakteria kwenye ufugaji wako. Ndugu yangu mfugaji, barikiwe sana. Kuku unaona kwamba wanakuwa, unaweza ukaona kwamba wanakuwa na wanaendelea vyema, wanakuwa vizuri, wanaendelea vyema na wana matatizo yote kwa sababu wanafugwa kibiashara. Na kutakia ufugaji mwema, na kutakia ufugaji mwema, tuko pamoja. Ubarikiwe sana na Bwana Mungu akubariki sana kwa kuwa kunifuatilia.